A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Naam, tukiwa katika mwendelezo wa somo letu ambalo linalokwenda kwa anwani ya zile herufi ambazo wanawachuoni wametofautiana. Somo lililopita tulisoma ithma, lakini hapa tutaisoma mahma. Anasema shekhe, wa amma mahma, na mahma, fasama aljumhuru, jamhuri wamedai annaha ismun, ya kwamba mahma ni jina, bidalili qaulihi ta'ala, kwa dalili yake Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema mahma ta'tina bihi min aya. Falhau min bihi, ile he ile katika lile tamko bihi, aidun, ni dhamiri ambayo inayorejea alaiha, katika ilo mahma. Na kanuni inasema hivi, wadhamiru la yaudu illa ala alasma'i, na dhamiri siku zote hairejei isipokuwa katika majina. Kwa maana hiyo wanawachuoni kupitia hoja hiyo wakasema mahma ni jina. Wazama as-Suhaili wa ibn Yas'un, Suhaili bwana na Ibn Mas'uni wamedai annaha harfun, ya kwamba hiyo mahma ni herufi. Wastadalla, na wakatoa dalili yao pale, ala dhalika, juu ya hilo, biqauli Zuhairi, kwa kauli ya Az-Zuhairi pale aliposema wa mahma takun, na vyovyote iwavo, inda mri'in, kwa mtu fulani, min khaliqatin, kutokana na kitabia, wa in khalaha, hata kama atadhani huyo bwana, takhfa ala nnasi, hicho kitabia kitafichikana kwa watu, tu'lam, kitajulikana tu. Siku zote wanasema pembe la ng'ombe halijifichi. Wa mahama takun inda mri'in min khaliqatin, vyovyote iwapo kwa mtu kutokana na kitabia fulani, wa in khalaha takhfa, hata kama atazani kitafichikana hicho kitabia, ala nnasi tu'lamu, kwa watu kitajulikana tu. Haya, huyu bwana ushahidi wake ametoa huo, wa taqriru dalili, na ushahidi wa dalili, annahuma, ya kwamba wawili hao araba, wameilirabia khaliqatan, lile neno khaliqatan isman litakun, ni ismu ya takun, wa min, na ile min ile zaida, wamezingatia kwamba wao ni nini? Ni zaid. Kwa hiyo sasa fataayana khulul fi'li min adh-dhamiri, ikalazimu kuepukana kile kitendo na dhamiri. Wa kaunu mahma, na kuwa kwake mahma, la maudhiya laha min al-i'rabi, haina sehemu yoyote katika irabu. Idh, kwani la yaliku biha, haipasi yo mahma ha huna kuwa hapa, lau kana laha mahallun, laiti ingekuwa hiyo mahma ina mahali katika irabu, illa an takuna mubtada, ingefaa kuwa ni nini? Mubtada. Wal ibtida'u huna muta'adhirun, na mahma kuwa kwake mubtada hapa ni vigumu. Kwa nini? Liadami rabitin, kwa kukosekana kiunganishi ambacho yarbitul jumlata alwaqi'atan, kinachoihusisha ile jumla iliyopo khabaran lahu, kuwa habari yake. Sasa wa idha thabata an la mawqi'a laha min al-i'rabi, na ikiwa itathibiti kwamba hiyo mahma haina sehemu katika irabu, taayana kaunuha harfan, italazimu kuwa ni nini? Herufi. Hawa bwana watu wakasema hivyo. Lakini watahqiqu, na ushahidi na uhakika, annasma takun, ismu ya takun mustatirun, ni dhamiri mustatir, wa min khaliqatin, na ile khaliqatin tafsirun limahma, inaifasiri ile mahma, kama an min ayatin, kama ilivyokuwa ile min ayatin tafsirun lima fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Mungu mtukufu alisema ma nansakh min ayatin. Min ayatin ndio inaifasiri hiyo ma, chochote kile ambacho tunachofuta kutokana na aya.
Sasa wa mahma mubtada, na mahma ni mubtada, waljumlatu, na ile jumla iliyokuja baada ya mahma ndio inakuwa habari. Tuko sawa sawa eh? Wabillahi at-tawfiqi. Somo linalofuata tutaisoma ma almasdariya.